Hello, this is Monge Monge TV. Hapa tuko online kwenye stage ya New Congo. Tuko na watu wengi sana hapa, tuna mabodas wengi ambao leo tungefurahia kwamba leo wakuwe live.
Habari yako?
Nzuri, habari.
Nzuri.
Niko poa.
Mimi niko salama. Kwa majina naitwa Rebecca Josam.
Ya, na mimi naitwa ndio Merci Astajabu.
Vizuri sana kufahamiana nawe. Mimi nafanya kazi na Monge Monge TV. Leo tumefurahia sana kufikia kwenye stage yenu. Sasa nilikuwa naomba nikuulize kama hutojali, hii kazi ya bodaboda unaionaje? Kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana sana, unajua hii ya kugombana, unaona kama hii kazi yetu siko mimi mwenyewe, sio kama dukani utakuwa umekaa dukani customer anakuja mwenyewe. Lakini sasa hii kama hujakuwa sharp, ina maana unaweza ukalala hujaingiza hata buku yaingia kwenye nani. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni ile kuona kwamba kugombania wa customer. Customer anataka mpaka kwanza ukuwe suple kumkimbilia ndio unaweza kupata customer yule. Hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili yenyewe tuko nayo, customer anataka boda mwenyewe anajua kwake. Unaona? Sasa unajiuliza changamoto, kwa hiyo unalazimika kujua kila mtu na kartie yenyewe anaishi na nyumba.
Kweli.
Unaona? Sasa changamoto ziko nyingi. Kingine ni barabara hii, unaona gisi iko barabara yetu iko na yani haiko nzuri. Barabara yetu ni mbaya, mawe yako mengi, matope. So ile yote ni changamoto. Yeah.
Sawa, nimehuzunika sana kwa vile sasa hapo ukishinda na hujampata mtu, kwa maana yake unalala njaa, unashinda njaa.
Yani hiyo haiko swali, ile ndo ile ni jibu kabisa, ni kupigia mstari kabisa yani.
Kwanza poleni sana, lakini sisi kama Monge Monge TV sijui kwa sababu unajua kuna watu huko wanakuangalia kila kitu, tuko live hivi.
Yeah.
Sasa ni kitu gani ambacho unaweza ukaambia jamii kuhusiana na barabara kila kitu? Si unajua watu ni watu.
Kuhusiana na habari ya barabara, kiukweli kwa mimi kwa upande wangu naweza nikasema sasa viongozi wa serikali za mtaa, wenyekiti wajitahidi kuliangalia sana hili. Imagine uchafu kama huu na ni sehemu yetu ya kazi. Sehemu ya barabara wanageuza ndo uchafu. Yaani ndo inageuka jalala. Hawa hizi nyumba zenyewe zinaishi kwenye kando kando ya barabara. Maji ya kuogea wanamwagia barabarani. Unaona? Sasa ile yote unakata kwa mfano pale juu unakuta hapa kaukagi jua linawaka matope iko, najiuliza haya maji yanatoka wapi?
Kweli.
So viongozi wa serikali wa mtaa wajaribu kuangalia, wao ndio wanatakiwa wa organize. Unaona, wa organize wao viongozi wa serikali za mtaa na kamati yake wa organize watu, kama tunaweza kafanyisha salongo, wao kwanza ndio kwanza watakiwa wa organize ile salongo na si wote tushiriki.
Okay.
Okay.
So mimi ningetaka tu niulize swali. Brother, sijui kitu gani kwanza kabla haujakuwa bodaboda ulikuwa ukifanya kazi gani na kitu gani ambacho kimekusukuma sana kuanza hizi kazi za kibodaboda?
Okay, ni swali zuri. Unaona si wanaume mpaka kufikia hatua ya kutoboa maisha, unakuwa na maisha yako ya kueleweka. Tunapitia sehemu nyingi. Tunapitia sehemu nyingi. Tulipiga na zile changamoto zote kwenye tunapitia tunajifunza.
Kweli.
Mimi hapa kabla sijakuwa bodaboda nijifunza kazi za kujenga.
Okay.
Hapa mimi naweza kujenga kuanzia msingi mpaka nyumba, mpaka bati.
Hadi bati.
Unaona? So na kazi zingine nyingi nimetumika kwenye viwanda.
Okay.
Viwanda vya samaki. Juu mimi sikutumikia hapa sana sana, ni Tanzania ndo nilianza kutumikia.
Asante.
Kwa natumika kule kwenye viwanda vya samaki, kuna kiwanda kimoja kinaitwa Big Fish.
Okay.
Nimetumika pale kama quality supervisor pale. Sasa na zaidi ya yote nikaja kuona kwamba unaona kazi ya mtu ni kazi ya mtu na kazi yako ni kazi yako. Sasa mi mwisho wa siku nikaja kuona kwamba omwe nikuwe na kazi yangu binafsi.
Okay.
Hata kama nitaingiza 500, 1000, 5000, ile ni ya kwangu, hakuna mwenyewe ataniuliza.
Kweli.
Ile ndio ambao mimi niliangalia sana.
Asante sana ndugu yangu.
Poa poa.
Asante sana, tunashukuru. Na hivyo sasa tuna uhakika kuwa salamu zako zimefika na Mungu akijali utaona mabadiliko ambayo Yatatokea.
Ya,
Ya, asante sana. Ulikuwa unaongea na Monge Monge TV. Tumefurahi sana kukutana na wewe.
Asante sana kabisa, kila la heri na kazi njema.
hakuna shida, asante sana. Na mimi njo naitwa Merci.
Naitwa Mupendwa Tatate Daniel, mtangazaji wa Monge Monge TV.
Asante, tuko pamoja.
Asante sana. Yes, ndugu mtazamaji, hapa tuko kabisa kwenye stage ya New Congo hapa Nakivale Isingiro District. Hapa tulikuwa tukiongea na boda ambaye alikuwa akatuuliza maisha ya boda, na mimi mtangazaji wenu ni Mupendwa Tatate Daniel, nilishirikiana pia na mtangazaji.